Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia meza yetu ya habari ni kwamba Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewasimamisha kazi wasimamizi 9 wa vituo vya mtihani kwa madai ya kuhusika na makosa ya mtihani katika mitihani inayoendelea ya KCSE. Wasimamizi 9 wa vituo waliosimamishwa kazi walikuwa wasimamizi wa vituo vya mtihani ambavyo vilidaiwa kugubikwa na makosa mbalimbali. Makosa hayo ni pamoja na utoroshaji wa vyenzo visizoruhusiwa katika nyumba vya mitihani, kutumia simu katika vituo vya mtihani, uigaji pamoja na njama kati ya watahiniwa na wakaguzi wa mitihani hiyo. Hata hivyo, Machogu pia alisema watahiniwa wengine 46 hadi sasa wamehusishwa na makosa ya mitihani. Hadi sasa tulikuwa na kesi 3 za kugongana, 2 za uigaji na wasimamizi 9 wa vituo ambao ni wakuu ambao walikuwa wakisimamia shule tumewarudisha nyumbani au kwa ufupi kuwafuta kazi. Pia watahiniwa 46 walihusishwa, alisema Machogu. Waziri huyo alizungumza Ijumaa katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Kolanya iliyoko Teso kaskazini kwa kaunti ya Busia wakati wa usimamizi wa kawaida wa mitihani inayoendelea ya KCSE. Tangu tulipoanza KCSE tulifanikiwa kuwa na mkabala wa mashirika mengi ambapo mbali na wizara yangu ya elimu pia tulikuwa na wizara ya mambo ya ndani na wizara ya ICT. Nikimnukuu alisema hii ni kutokana na mbinu mahususi na aina ya utaratibu na hatua ambazo tuliweza kuweka ili kuwa na ufanisi katika kuzuia na kukomesha udanganyifu na vitendo viovu, Machogu alisema katika mahojiano na waandishi wa habari. Kufikia hadi wa sasa, taarifa zinasema kwamba Machogu ameweza kuwasimamisha kazi baadhi ya wasimamizi ama managers wa mitihani katika kaunti mbalimbali kutokana na wizi wa mitihani hiyo ya KCSE. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na habari hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section.